Ongoing projects. Na kwa ongoing project, hiyo kitu hata si ongoing, hata haijawahi kuwa launched. Sasa nashangaa vile inaitwa ongoing project. Hata haijawahi anza. Na mimi najua when you are upgrading a road to a bitumen standard, governor is one who is supposed to come and launch. Na vile nimeona Osanga, najua unataka UMP Matungu. Na najua ukishapata UMP Matungu, I wish you all the best. Kuna siku utataka ugavana ama useneta, usikuje Northern, tutakufukuza. Because ile vitu mimi naona inafanyika hapa, all the tarmac roads, it seems the roads committee is doing its job, but the executive inachukua all the tarmac roads inapeleka Southern. Sisi watu wa Northern, are we not voters of Kakamega County? Are we not voters of Kakamega County? Sisi watu wa Northern, are we not voters? Na juzi gavana amekuwa Likuyani akatuambia hii barabara ya Spencon Kona Mbaya itawekewa pesa kwa the next financial budget. So I wonder vile inakuwa ongoing project. Kwa pesa hapa katikati.
Just say your name and your
As from Likuyani ward. Zinakuwa na budget and constraints. How? Hiyo haiwezekani. Muangalie gavana ako na kwake Matungu akae kwake. Na mla ako na kwake Lugari aishi kwake akikuja kazi. Kama ni ngumu waache hii kazi, we call them, they go back home, tuchague watu wengine. Hii nyumba is not a priority. If you prioritize this project, nyumba ya governor na deputy is not a priority. Tuwekewe pesa. Ukienda level 4 hospital ya Likuyani, inakaa watu wa Likuyani wanapenda kukula hata wakiwa wagonjwa. Ni jikoni imepewa pesa peke yake. Hivi vitu vingine yote imeandikwa budget and constraints. I wonder. So inafaa there's a pediatric unit iliwekewa pesa, hatujawahi iona. Another ongoing project yenye wanasema iko Likuyani is the ward admin office. Haijawahi anza. So nashangaa how is it ongoing? Na wameandika completion 2.5 million. Ilianzia wapi ndio inakuwa kuja kwa completed? Tukitoka hapo, the budget ya Kakamega County is around 15 to 20 billion. For this 15 to 20 billion, kuna mtu ametoka Sinoko ward which borders Trans Nzoia County. Alitoka huko saa 12 ya asubuhi. Alafu amefika hapa anakuja kubajetia 15 billion, unampea soda ya 30 bob na biscuit ya 5 bob. Really? Unajua, wacha tuambiane ukweli, chairman.
You cannot talk the whole day.
No, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
No.
We are here to react.
Order. We need to agree. Yeah? We need to agree on this. Order, we need to agree on this. Everyone wants to speak. Yeah? Everyone wants to speak. Can you allow to speak the whole day? The whole day? The whole day, proceed.
Chairman, wacha nikwambie chairman. Chairman, hii secretariat tumeipea 4 hours tukiisikiza hapa. Na mmetuambia sisi ndio sura ya Likuyani. I think minority leader alisema, majority leader amesema, hawa ndio walichaguliwa kutoka Kakamega County wakuja waongee mambo ya watu. Kama tumewapea audience tukawasikiza, why couldn't you give us audience mtusikize? Weka sheria useme kila mtu aongee 5 minutes, it will be okay. Or 2 minutes.
And that's why nimeuliza, how many we are supposed to allocate? Mkasema the whole day. Nimwambia ongea the whole day.
Kama niongea dakika mbili.
Sababu order, order. Kila mtu hapa anataka kuongea, si ukweli?